Ngoja ndugu zangu, leo niwape somo yani. Kama umefika London, basi hii ni sehemu moja ambayo watu wanapenda sana kuja kutalii, kuenjoy, hata watalii wengi wanapenda sana kuja. Umeona nyumba yangu ile bwana ile. Ile ni London Bridge. Ni bridge ambayo inapatikana hapa London. Kwa hiyo haya madaraja kidogo hapa London yako mengi yanachanganyaga, kuna Tower Bridge, kuna London Bridge, lakini Tower Bridge, London Bridge yako karibu karibu sana. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo watalii watu wengi sana, kama umefika katika jiji la London, basi lazima ufike hapa na uangalie mazingira yake. Mazingira hapo ukiangalia ni safi. Ukiangalia majengo kama vile ya kuvutia. Bwana, sio watu weusi tu peke yake wa shamba, hata wazungu na wenyewe wa shamba na mataifa mengine vile vile yani. Kwa sababu wanakuja kuangalia vitu ambavyo nchini mwao hapo. Hebu angalia kwanza ile mijengo jinsi ilivyokaa hapa. Kuja kwanza ni zoom. Umeona hiyo? Alafu pembeni hapa ndo hapa kuna river. Pembeni kuna river. Angalia kwa chini kuna restaurant, kuna nini, kuna vitu kibao, yani mazingira kibao. Especially kipindi hiki cha Christmas ndo panakuwa busy kabisa. Kwa hiyo hapo unaweza ukaingia ukatalii, ukachukua boti yako hapo, ukapiga masafa fulani hivi, ukarudi. Kwa hii ndio London. Ukisikia London ndio hii. Yaani wewe umefika, huwezi ukafika London bila kuliona lile daraja lile. Yaani hili usipoliona hili ujue wewe hili wewe hujafika London bado, uko kijijini. Alafu ngoja nikukumbushe daraja tulikuwa tunaliona wapi. Ni daraja bwana, kama ulikuwa unaangalia BBC Swahili, taarifa habari inapoanza, basi lazima kile kitu kione pale. Umeona kile? Hii ni BBC London. Lazima kile kitu kione. Kwa kutembea ni kujifunza mengi ndugu zanguni. Mimi ndo kama nilivyo hapa natalii. Ule ushamba wangu wote nautoa. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha hapa nilipo, sababu nimekuwa sio mshamba tena.